Parachichi ni moja kati ya matunda bora ambalo limekuwa ni mkombozi kwa wakulima wengi hapa nchini. Inaelezwa kuwa tunda hili lina virutubisho vingi kwa matumizi ya binadamu ukilinganisha na matunda mengi yaliyopo ulimwenguni, likifuatiwa na tunda la zeituni. Mbali ya kuzalishwa kama zao la chakula, hivi sasa linazalishwa kama zao la biashara na hivyo kulifanya liingie kwenye ushindani sawa na mazao mengine kwenye soko la dunia. Daudi Batson Bongo ni mtafiti wa matunda kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI Uyole jijini Mbeya. Anaelezea maeneo muhimu ya uzalishaji wa zao la parachichi kulingana na jiografia ya nchi.
Nchi yetu ina nafasi nzuri sana kuzalisha parachichi kwa sababu kwanza ukiangalia tuna kanda nyingi, tuna kanda karibu 7. Ukiangalia nyanda za juu kusini ina msimu wake wa kutoa maparachichi ambayo inatofautiana kati ya mkoa mmoja na mwingine kwa kiasi fulani, lakini pia nyanda za juu kaskazini zina muda wake ambao ni tofauti na sehemu zingine, lakini pia kuna magharibi, kanda ya magharibi na kanda ya ziwa na maeneo mengine. Kwa hiyo kwa kuweza kutumia vizuri fursa tulionayo kama taifa la Tanzania, tunaweza kufika kuwa na muda mrefu wa kupeleka maparachichi sokoni, kwenye soko la Ulaya, hata soko la ndani. Wakulima mpaka sasa tunawahamasisha waweze kuingia kwenye kilimo hiki cha parachichi. Jambo la kwanza tunatakiwa tuwe na, unapotaka kuwa na sehemu ya kuzalishia miche ambayo ile shamba la miche huwa tunaliita kitaru. Unapotaka kuwa na kitaru, maana yake kwanza nitakuchague maeneo ambapo panafikika kirahisi, na pia pawe na maji. Na hilo sehemu isiwe ni sehemu ambayo imesongwa sana, ambapo iwe kiasi kwamba izuie watu kutanuka kwa hiyo shughuli. Kwa hiyo kitalu pamoja na kuwa huwa ni sehemu ndogo, lakini tunahitaji, tunaamini kabisa miaka inavyokwenda manake mahitaji yanazidi kuongezeka na uzalishaji inatakiwa uongezeke. Kwa hiyo ikiwa ni sehemu iliyosongwa, manake inaweza ikabana uwezekano wa kuendelea kuongezeka shughuli za uzalishaji wa miche.
Ili kuzalisha zao la parachichi, utahitaji kupata udongo halisi wa msituni mweusi wenye rutuba ambao umesheheni virutubisho vitakavyosaidia mmea kupata chakula cha kutosha. Huu ni mchanganyiko wa mbolea aina ya samadi pamoja na unga wa mbao au mchanga ambavyo husaidia kurutubisha mmea.
Hivi vitu tukichanganya kwa uwiano wa udongo tunaweka vipimo 3, samadi tunaweka vipimo 2, halafu unga wa mbao au mchanga huwa tunaweka kipimo kimoja. Kwa kufanya hivyo, maana yake utawezesha udongo ile kikulia sasa, kwa sababu baada ya kuchanganya hatuiti udongo, tunaita kikulia cha mmea, kiwe kina uwezo wa kwanza kukuza mmea vizuri, lakini pili kiwe kina uwezo wa kutunza unyevunyevu kwa muda mrefu, halafu tatu kisiruhusu maji kutuama.
Hii ni hatua ya upandikizaji wa mbegu ya parachichi kwenye kiriba, utaratibu ambao mmea wa parachichi hufikia hatua ya kuota kama anavyoeleza mtafiti wa matunda kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI Uyole, Daudi Mbongo.
Baada ya hapo, hatua inayofuata tunachukua kiriba. Viriba hivi tunashauri kuwa vitumike vya inchi 5 mpaka inchi 6. Hicho ndio kiwango cha chini kabisa ya kushindilia. Tunashindilia kabisa. Katika kushindilia kule tunashindilia kiasi kwamba hata ukiinua kile kiriba, ingawa huku kipo wazi, lakini udongo haufanyi nini? Hautoki. Kwa hiyo baada ya hapo tunajaza tena ule udongo. Hapa tunashindilia sasa kidogo ili usije ikafika sehemu, tunashindilia kidogo ili isije ikafika sehemu ikasababisha hata mizizi baadaye ikashindwa kupenya. Kwa hiyo baada ya hapo tunakuja kupanda hii mbegu kama ifuatavyo hivi. Tunaikalisha kama inavyokaa kwenye mti. Kule kupana kunakuwa kwa chini, halafu kule kwembamba kunakuwa juu. Hapa ndio kiriba tayari tumeshapanda, tunasubiria huu mmea uweze kuota. Kwa hiyo tunaupanga kama ambavyo tumepanga hii miche mingine ambayo tunapanga kama ambavyo tumepanga hii miche mingine. Tukishamaliza hatua hiyo, manake tutaendelea kumwagilia kama kawaida mpaka miche itaota, itafikia Angalau futi 1 urefu.
Tunda hili la parachichi linalostawi zaidi maeneo ya joto ni matokeo ya upandikizaji wa kitaalamu.
Kama nilivyosema mwanzoni, inavyotakiwa ikae, yani pale chini inakaa kama vile inavyokaa kwenye mti, kwenye tunda, inavyokuwa kwenye tunda juu. Kwa hiyo kwa sababu linaning'inia, tutakata kidogo ili kuona. Hii ni aina ya parachichi la kisasa inaitwa Booth 7. Ni tunda ambalo linastawi sehemu za joto. Lakini pia lina ladha nzuri sana. Ni tunda lenye protini kwa wingi kuliko maparachichi mengine yanayofahamika. Ila mafuta, ili halina mafuta mengi. Unaona kama kwenye mti inavyokaa, mbegu vile ilivyokaa, kupana kupo kwa chini, inavyokuwa imening'inia kwenye mbegu, kwenye mti. Hii mbegu imening'inia kwenye tunda linapokuwa limening'inia hivi kwenye mti, kule kupana maana yake kupo kwa chini.
Hapa mtafiti wa matunda wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI Uyole, Daudi Mbongo, anaelezea utaratibu wa kuunganisha au kubebesha mche wa parachichi.
Mbegu zikishakuwa zimepandwa kwenye viriba huchukua miezi 4 kufikia sentimita 25 mpaka 30, ambao wastani wa futi 1, yani futi 1 ili kuweza kubebeshwa. Kwa hiyo urefu wa futi 1 kama huu unaweza kubebesha. Na ili uweze kubebesha unahitaji vitendea kazi. Cha kwanza utahitaji mcheshina ambao ni hiki kipando unaitwa mcheshina. Lakini jambo la pili utahitaji kikonyo. Vikonyo vyenyewe ni kama hivi, ambavyo hivi ni vikonyo ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya kubebeshea kwenye hii miche ili kuibadilisha sasa iweze kuzaa mapema. Lakini cha tatu utahitaji kamba za kufungia, tunaita tying slip. Sasa hizi ni kamba ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kufungia hii miche. Lakini nne, baada ya kuwa umekwisha kubebesha, utahitaji vifuniko kwa ajili ya kufunikia ili unyevunyevu usiendelee kupotea, na pia wakati unamwagilia maji yasiingie kwenye kidonda, kwa sababu ukishabebesha maana yake hii ni operation. Kikonyo kinene unatafutia mche mnene, na kikonyo chembamba unatafutia mche mwembamba. Lakini jambo lingine ni muhimu sana kuzingatia usafi katika shughuli ya kubebesha hii miche. Na mche ili uweze kubebeshwa, sio hatuangalii tu urefu, tunaangalia pia na unene, angalau uwe umefikisha unene wa penseli ambao tunasema ni wastani wa sentimita 0.8. Kwa hiyo ubebeshaji tunaanza, kwanza tutachonga mche wenyewe na kikonyo chenyewe kama hivi. Hapa sasa ndio tumechonga kikonyo, kipo tayari kwa ajili ya kubebesha. Sasa tunakuja kwenye mche sasa, ule mche shina ambao tunataka kubebesha. Tunaangalia kama huu, tunakata hivi. Tukishakata hivyo, napunguza majani, halafu napasua katikati. Nakuja kupachika pale tulipopasua. Umeona kinaficha kidonda kabisa, hakitaonekana. Halafu nachukua ile kamba moja ile ya kufungia sasa, naanza kufunga. Na kufunga naanzia chini, napanda juu. Nakaza sana ili ngozi ya kikonyo ishikane na ngozi ya mcheshina, kwa sababu kwenye ngozi ndio kinamopita chakula. Manake kuna wataalamu wanasema phloem zipo humo. Kwa hiyo naunganisha ili na cambium, kile kamba cha katikati viweze kushikana na kamba ya kikonyo na kamba ya mcheshina.
Naam, tumesikia na kuona hatua za awali za uzalishaji wa zao la parachichi kutoka kwa mtaalam na mtafiti wa matunda wa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI Uyole jijini Mbeya, Daudi Mbongo. Endelea kutufuatilia hatua kwa hatua ili ujue namna ya uzalishaji bora wa zao la parachichi hadi kumfikia mlaji. Shukrani za dhati kwa Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI Uyole. Kwa niaba ya crew nzima ya mtandao wa MbeyaYetu Online TV, Joseph Mwaisango na Ezekiel Kamanga, ni mimi mwandaaji na msimulizi wako Rashid Mkwinda.